Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kinampa waziri mhusika kutunga kanuni za vyama vya siasa. Waziri huyu kwa sasa, baadaye hatujui, ni wa CCM, halafu atunge kanuni za kuendesha vyama vingine ambavyo vina milengo tofauti, itikadi tofauti. Hii inakuwaje? Atatunga kanuni za namna gani za kuendesha vyama vingine ambavyo vina kila kitu tofauti na chama chake yeye anachotoka? Hii inaweza ikavifanya vyama vingine vikalazimika kushika njia ambayo chama tawala inayo. Kipengele cha 21A. Hii ndio inapiga msumari wa inchi 6 kwenye utosi wa demokrasia yetu iliyo hoi taabani sasa hivi. Kifungu hiki kinampa msajili mamlaka ya kumsimamisha au kumfukuza wanachama mwanachama au kumfukuza uongozi kiongozi wa chama cha siasa. Sio kama mnanielewa? Yaani msajili anaweza akamfukuza mwanachama, akamfukuza kiongozi kwenye chama chake. Kwa hiyo ukishafukuzwa unakuwa si mwanachama tena. Kwa kifupi na hivi, msajili sasa ndiye atakayeamua nani agombee urais, nani agombee ubunge, nani agombee udiwani kutoka chama X, Y, Z. Na kwa mtazamo wa jinsi mambo yalivyo, wale ambao wana dalili ya kutoa ushindani mkali dhidi ya wagombea wa CCM hawatapita kwenye chujio hili la msajili wa demokrasia nchini. Azimio. Baraza liliazimia mswada huu kwa vile ni dhahiri ni kifo cha demokrasia yetu. Tunaitaka serikali yetu na bunge letu, kama zote ni sikivu, tunaitaka serikali yetu kama ni sikivu iuondoe huu mswada, iuondoe wa demokrasia. Demokrasia yetu iko ndani ya katiba ya nchi. Nadhani ibara ya 3 wanasheria wanaweza kunisaidia, ambayo inatamka kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia na ni nchi ya vyama, demokrasia ya vyama vingi. Ukipitisha hii, maana yake unapingana na katiba kipengele hicho cha 3. Kama haitaki kusikia serikali hiyo, basi tunawaomba wabunge wote kwa pamoja wapinge mswada huu unaokandamiza na hatimaye kuua demokrasia yetu. Napenda kuwatahadharisha wabunge wa CCM kuwa kama mswada utapita kama ulivyo, ni kweli demokrasia itakufa, lakini hata ndani ya CCM itakuwa ni mtu mmoja anaamua nani agombee urais, nani agombee ubunge wa jimbo fulani na kadhalika. Kwa hiyo wasije wakafikiri tu huu moto ni kwa ajili ya wapinzani. Hata ndani ya CCM utawaangamiza tu. Dawa yake ni kuhakikisha mswada huu haupiti, na tungeiomba serikali waondoe mswada huu wala usiende bungeni. Jambo lingine ni hali ya maisha ya Watanzania. Baraza limesikitishwa sana na hali mbaya inayowakabili wananchi kimaisha, hasa wananchi wa kipato cha chini. Hali hii sasa imetanda kwa makundi yote ya maisha. Wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanalalamika, wakulima na wafugaji wanalalamika, watumishi wa umma na wa mashirika na hata makampuni binafsi wanasononeka, wanafunzi wa vyuo wananung'unika Na kadhalika. Inawezekana takwimu za Benki Kuu zinaonyesha uchumi unakuwa vizuri au zimetengenezwa kusema hivyo, lakini Mheshimiwa Rais, sisi wananchi tungependa kukwambia uchumi katika mifuko ya watu ni mbaya sana. Najua sio kazi yako kuwaingizia watu fedha mifukoni, lakini ni kazi ya serikali yako kutengeneza mazingira ili pesa ya kuingizwa mifukoni iwepo. Kama fedha haiko kwenye mzunguko, ni vigumu kuzipata ili ziingie mfukoni mwako, hata ungekuwa na bidii kiasi gani. Azimio. Kwa jambo la dharura, kama jambo la dharura, serikali ifanye marekebisho ya uchumi hasa katika ngazi ya matumizi ya watu, yani micro level, ili wananchi waondokane na hali hii ngumu ya maisha. Hali hii ikiachiwa ikaendelea, watu watakata tamaa na hata kuhatarisha amani na usalama wetu. Tukumbuke, mtu mwenye njaa hatawaliki, au kwa Kiingereza unasema a hungry man is an angry man. Lingine ambalo limejitokeza, nimeona nilisemee na mambo mawili matatu. Moja, kama nilivyosema, ibara ya 3 kipengele cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri inatamka wazi kuwa Jamhuri ya Muungano, na nukuu sasa katiba, Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasi na ya kijamaa yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo utakapofanya kitendo chochote ambacho kinakandamiza demokrasia na kudhoofisha vyama vingi vya siasa, maana yake unapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hivi juzi wakati rais anaweka jiwe la msingi barabara ya Kimara Kibaha, nilimsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akimwambia Mheshimiwa Rais kuwa mwaka 2020 atamkabidhi Dar es Salaam itakayoongozwa na wabunge wote, mamea wote, madiwani wote kutoka CCM. Manake anafuta vyama vya upinzani katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu huyu wa mkoa bila aibu, wakati wa uchaguzi wa Ukonga ambapo tulimwona akibebwa na askari wa FFU walioshiriki naye kuhujumu uchaguzi ule. Kwa ahadi hiyo kwa Mheshimiwa Rais, maanake mkuu huyu wa mkoa ataendelea kuvunja katiba ibara ya 3 kwa kukandamiza upinzani, na hilo likimshinda basi atatumia jeshi la polisi kuhujumu uchumi kama alivyofanya kwa uchaguzi wa Ukonga. Zaidi ya kuhujumu demokrasia, mkuu huyu wa mkoa ameshafanya vituko vingi vya kuiaibisha serikali kama suala la kuvamia kituo cha radio na TV cha Clouds, sakata la kontena la madawati na kadhalika. Bahati yake nzuri, aliyemweka katika nafasi hiyo anaendelea kumsifia ili aendelee kufanya vituko. Hata mimi niliwahi kumtetea Makonda kuwa kwa maelezo ya jinsi alivyosoma soma na kwa ukubwa wa kazi aliyopewa, ni vigumu kumlaumu Makonda kwa sababu kazi aliyopewa ni kubwa kuliko uwezo wake, na aliyempa kazi hiyo amhurumie, ambadilishe kazi, au yatakayofuata yatashangaza zaidi. Najua Mheshimiwa Rais alishasema yeye huwa haambiwi la kufanya, na mimi sikwambii la kufanya, ila na wajibu wa kukuonyesha upande wa pili kama wanaotakiwa wafanye hivyo hawafanyi. Inawezekana hawa wote wanajaribu kumuiga Mheshimiwa Rais kwa sababu alishawahi kusema Atahakikisha anaua upinzani kabla ya mwaka wa 2020. Wote isipokuwa katika mazingira yanayoruhusiwa kisheria. Ombi letu kwa rais, bila kujali nafasi zetu, wote tulinde na kuitetea katiba inayotuweka madarakani na tunayoapa nayo. Jambo lingine, tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi huu, vyama sita vya upinzani vilikutana Zanzibar na kutoa tamko la Zanzibar, na hakika vyombo vyote vimepata nakala ya tamko lile. Ajenda kuu ilikuwa ni dira ya taifa letu huko tuendako na hatma ya demokrasia nchini. Vyama vilijadili kwa kina sana yanayotokea nchini, jinsi demokrasia inavyokandamizwa, jinsi viongozi wa upinzani wanavyopata matatizo ya kukamatwa, kufungwa, kupigwa na kadhalika, na wengine hata kuuawa. Na hii sio vyama vya upinzani tu, waandishi wa habari mko ndani mnajua, sio jambo geni na kadhalika. Kwa hiyo vyama vilivyokuwepo sita vimekubaliana na uonevu unaonyanyasa wapinzani hasa viongozi, na kwa namna ya pekee wameitaka serikali na vyombo vyote vinavyohusika haki itendeke kwa haraka iwezekanavyo. Chairman Mbowe pamoja na Esther Matiko watoke. Tunajua Mheshimiwa Mbowe yuko ndani kwa sababu ya kufutiwa dhamana. Kesi zinaendeshwa mahakamani, lakini kuna vipingamizi vya hapa na pale. Na sasa sikukuu ya Christmas, Mbowe na mwenzake watakaa ndani mpaka mahakama zitakavyo resume session zao. Baraza au kanda ya Pwani, kwa kuona kwamba chairman
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.